Hiki kitu hakikubaliki kwa namna yoyote ile, na serikali imewekeza nguvu kwa ajili ya watoto wa kike kuhakikisha kwamba wanasoma, lakini wamekuwa wakikatishwa masomo yao kwa tamaa ya mali ya watu kutaka kujipatia vipato. Lakini sambamba na hapo, watu wanaona akiwa na mtoto wa kike ndio utajiri umefika, lakini kimsingi sio halali. Na nipende kusema kwamba wananchi wa Misungwi wajiepushe na hiki kitu. Yaani unaweza ukafanya kwa siri, lakini baadaye tutakupata tu. Na kukupata inakuwa aibu, lakini inakuwa ni tabu kwa familia pia. Kwa hiyo niendelee kusema hakuna sehemu yoyote atakayebaki au atakayejificha ambaye anaendelea kufanya mambo haya ya utovu wa nidhamu, lakini vile vile ya ukatili wa hali ya juu kwa watoto, na kimsingi ni kitendo cha aibu hata kwa wazazi. Mzazi mtu mzee unafanya mambo kama haya, yani umetenga kana kwamba watoto ni kitega uchumi chako, wakati ungeweza kwenda kulima shambani ukapata ng'ombe wengi zaidi kuliko kulazimisha watoto wadogo waolewe wakiwa na umri mdogo. Nipende kusema kwamba sasa vyombo vya dola vichukue hatua, sitahiki. Na mimi nitashangaa sana naambiwa kesi iliyo wazi kama hii, naambiwa eti wameshindwa. Mimi nitawashangaa sana. Lakini ukiangalia kila kitu kipo. Na leo wenyewe tumejionea hapa. Na nilifanya makusudi kwamba wote tuje tuone, ili asiwepo mtu wa kusimuliwa. Kwa kimsingi tuache hii dhana potofu ya kuwalazimisha watoto wadogo kuwa ndio mtaji wa familia. Hapana, tuache watoto wadogo wasome. Serikali inapoteza fedha nyingi ambazo inazitumia kwa ajili ya masomo bila malipo kwa wanafunzi, inatumia fedha hizi, lakini watoto wanakatishwa masomo yao. Kwa hiyo niendelee kusema hakuna sehemu ambayo atabaki, na ni lazima watii sheria, na kama hatatii sheria atakumbana na sheria. Maelekezo hata ya mkuu wa mkoa wakati ule siku ya ukatili, wakati tunaazimisha mkoa wa Mwanza, alielekeza kwamba sasa hii itakuwa sasa ni vita kama ilivyokuwa tunapambana na majambazi wakati wa nyuma.
Mimi nimeitwa Juma Lukuyege. Huyu ni mtoto wa dada yangu,
Na
huyu binti.
ilikuwaje mnataka kumwoza pengine?
Hapa kwenye tukio hili, kwa sababu hapa kwa dada yangu, baba mmoja mama mmoja. Wakati wa kwenye tukio hili wakija kuniambia, sasa tuliletewa barua, tunaitwa kwenye mtendaji wa kata, tunaitwa huko. Kwa hiyo na wewe tunakuja kukuambia tuende ukatusikilizie maswala kama hayo kwa mtoto wako huyu. Ndio nikaenda, tukaanza kusema kila mtu maneno yake, na mimi nasema ubini ninaoujua. Kwa sababu huyu mwanamke huyu ni mtoto wa dada yangu, mimi ananitaka mjomba wake. Walileta ng'ombe 10 na mimi nilikuwepo kabisa, kwa sababu mimi alikuja kunialika huko, tukafuata. Hasomi, alikuwa anasoma, anakomea darasa la kwanza, alafu wenzio wanaendelea, alafu wenzio wameshamaliza wana miaka 2, wengine wako nani sekondari. Ana miaka huyu sasa hapo kwa miaka. Na mtendaji mimi alikuwa ananiuliza siku moja, nikamwambia alizaliwa labda amezaliwa kwa 2003, kumbe mimi ninamkosea. Wakija wazazi wake wakamwambia anazaliwa 2002.